Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe ya 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, ikiwa ni Alhamisi, juma la pili katika kipindi cha Majilio, mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 aya 13 hadi 20 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 11 hadi 15. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohani Mbatizaji. Lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohani Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohani. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, maandiko matakatifu tuliyoyasikia yanazungumzia nafasi ya Yohani Mbatizaji, ukuu wa ufalme wa Mungu na jinsi watu wanavyopaswa kuupokea. Ndugu zangu, Yesu anamtangaza Yohani kuwa mkuu miongoni mwa wanadamu. Hii inatokana na nafasi ya pekee ya Yohani kwa kumtambulisha Kristo kwa ulimwengu, akisema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu." Rejea Injili ya Yohani sura ya kwanza aya ya 29. Ukuu wa Yohani Mbatizaji unatufundisha kuwa utukufu wa kweli haupatikani kupitia mamlaka au heshima ya kidunia, bali kwa kujitoa kikamilifu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Basi, ili kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu, kunatakiwa kuwa na bidii katika sala, juhudi za kiroho, kuchukua hatua ya imani na kujitoa kwa mapenzi ya Mungu, kwani kuna majaribu, dhambi na vizuizi vya kidunia ambavyo vinaweza kuzuia watu kuingia katika ufalme wa Mungu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 6 aya ya 12. Ufalme wa Mungu si vita vya mwili, bali ni vita vya kiroho. Wenye nguvu ya kiroho ni wale wanaoshinda dhambi, wanaoshikilia imani hata katika mateso na wanaotenda haki kwa unyenyekevu, kwani ufalme wa Mungu ni neema ya wokovu, si jambo linalopatikana kwa nguvu za binadamu. Kama Kristo asemavyo, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na kunifuata. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24. Yesu anathibitisha kwamba Yohani Mbatizaji ndiye Eliya wa kiroho aliyekuja kama ilivyotabiriwa katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya 5 hadi ya 6. Yohane alikuja katika roho na nguvu za Eliya akihubiri ujumbe wa toba na kuandaa njia kwa Masiha kama Eliya. Yohane alikabili changamoto na upinzani mkubwa katika kutimiza wito wake. Tunapoitwa kuwa waeneza Injili, tunapaswa kufuata mfano wa Yohane kwa ujasiri na unyenyekevu.
Maisha yetu yanapaswa kuonyesha toba na ushuhuda wa Kristo kwa ulimwengu. Angalia, nitawatumia Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana. Rejea kitabu cha nabii Malaki sura ya 4 aya ya 5. Ndugu zangu, neno la Mungu siku ya leo tunatualika tujifunze yafuatayo. Moja, tunaalikwa kutafuta ufalme wa Mungu kwa bidii. Yesu anasisitiza kuwa kuingia katika ufalme wa Mungu ni safari yenye changamoto inayohitaji nguvu za kiroho, imani thabiti na bidii. Hivyo sisi Wakristo tunaalikwa kuwa na bidii katika kuishi maisha ya ushuhuda ambayo yanaambatana na nafasi ya Kristo mwenyewe katika mifano yake kipindi yupo nasi hapa duniani. Pili, tuchuchumilie neema ya wokovu kupitia Kristo. Licha ya ukuu wa Yohani, Yesu anaonyesha kuwa wokovu kamili upo kwa wale wanaopokea neema ya Kristo. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotuonyesha wanadamu kuwa yeye ni njia ya ukweli na imani katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kuhitimisha, sote tunaitwa kuwa mashahidi wa Injili, kupigania wokovu kwa bidii na kuishi maisha ambayo yanadhihirisha toba, haki na uadilifu. Hivyo Yesu anatualika kutafakari ujumbe wake kwa bidii na kutumia katika maisha yetu, maana imani ya kweli si kusikia bali ni kutenda kwa mujibu wa neno hilo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Jeremiah Kamuli kutoka Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.